M23 imesema ya kwamba walikuwa wakiongea na waongozi wa Kongo huko Kinshasa na wakusikilizana, na kufuatia hiyo kutokusikilizana wakarudia wakachukua silaha wanakuja tena kupiganisha Kongo. Sasa mimi niko mbunge, tumejiuliza raia, hata population yetu najiuliza ni kitu gani ambapo sijue serikali wala viongozi wa Kongo walisikilizana na M23, kwa sababu kutoka siku M23 ilisema hiyo mambo ya kusema kwamba walikuwa wakiusiliana, walikuwa wakiongea na viongozi wetu huko Kinshasa na wakasema mambo mengi sana. Sasa viongozi wa Kongo hawajatoka kusema kama M23 ilikuwa ikidanganya mpaka leo, kwa sababu kama M23 inasema uongo, viongozi watupatie ukweli. Ukweli uko wapi? Kwa sababu sisi tunaendelea kutetea Kongo, lakini inabidi pia kuanalyze vizuri sana, kuingia ndani na kujiuliza M23 inatoka wapi? Ni kitu gani ambapo viongozi walisikilizana na M23? Inamaanisha ya kwamba kurudia ya M23 ni usiliano ambayo viongozi walirudilia wala walianza tena na M23. Sisi parliament hatujue namna gani viongozi waliongea na M23 wakati walikuwa kwenye capital yetu Kinshasa. M23 ilisema kama walifanya mwaka karibu miaka 2 Kinshasa. Walikuwa wanafanya nini na walifichwa wapi? Kwa nini parliament yetu haikuwa na information? Kwa nini Wanakongo wote wakupata hiyo information? Maana yake inabidi tuulize viongozi ambaye wanaongoza Kongo, waambie Wakongomani na watuambie sisi parliament, hiyo mambo ya M23 inatoka wapi tena?